Tena uzibariki Bwana, zijaze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako muda sahihi ndio huu. Sifa na utukufu ni vyako Bwana. Asante kwa kila aliyeingia kwenye ibada hii. Baba, wewe ndiye uliyeshindana na vita ambayo adui alitaka watu wako wasifike kwenye ibada ya leo. Sifa na utukufu tunarudisha kwako. Tunaamini hata kuingia katika malango haya kuna nafasi ambayo adui amepigwa vibaya. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninafungua masikio yao ya kiroho, asiwepo mtu yoyote ambaye pepo la usingizi litakwenda kumvamia, bali Bwana malaika wako ambao wapo wanafanya operation, watu hao masikio yao ya rohoni yakawe wazi, na kile kitu ambacho Mungu umesema nami, nimefika mahali hapa ili niweze kunena na watu wako. Baba, ninakushukuru kwa neema hii. Wewe ni Mungu, hakuna jambo linalokushinda. Simama Bwana, ninazingira mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Simama mwenyewe Mungu, ukisimama hakuna jambo linaloweza kushindwa. Katika jina lako takatifu Yesu Kristo, tuseme nini mbele zako? Sifa na utukufu tunarudisha kwako, nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muulize mwenzio, una Biblia? Mwambie una daftari? Mungu anavyoondoka, Yesu anavyoondoka, aliacha wanafunzi. Sisi ni wanafunzi wa nani? Kama wanafunzi hatuchoki kujifunza. Kwa hiyo unapokuwepo nyumbani mwa Bwana ukiwa na daftari, ukiwa na Biblia, ni ishara tosha ya kumshinda adui. Kwa sababu kila ambacho utajifunza utakiandika. Wakati utapita kwenye pito lililo gumu, utakumbuka usia wa Mungu, utakumbuka maneno ya Mungu, utasoma na Yesu Kristo atakutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Shukrani zangu za pekee pia kwa baba mchungaji. Mungu akubariki mama mchungaji wa mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki. Hongereni kwa huduma. Ni rahisi sana kuwa na waganga, sio rahisi kuwa na watumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu shetani anazuia watumishi, lakini umefika wakati ambao lazima tupenye kwa jina la Yesu Kristo. Shetani atapigwa na watoto, atapigwa na kila rika, maana wakati wa Bwana umefika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nina ujumbe ambao Mungu ameniandaa nikufikishie muda huu. Unayeandika, ninaomba utaandika. Ujumbe wangu unasema ukoo ni mti. Ukoo ni mti, uzao ni nini? Ni matawi. Maagano ni mizizi. Hivi vitu vitatu mwanadamu hawezi kuvikwepa mpaka neema ya Mungu itokee. Bwana Yesu asifiwe. Ukoo ni mti, uzao ni matawi, maagano ni mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Wote tuliokaa ndani hakuna mtu ambaye hana ukoo. Na ukoo wa Sanga hauwezi ukajiita Fungo. Ukoo wa Mwakasege hauwezi ukajiita Mwakipesile. Kwa hiyo kila ukoo una mipaka yake. Sasa kama kila ukoo una mipaka, na wewe lazima uko ndani ya mipaka. Leo nitakwenda kuzungumza neema inayoweza kukutoa kwenye hiyo mipaka. Na ni kwa nini maisha yetu yanafanana? Kwa sababu ukoo wetu ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio au umaskini kiini chake ni ukoo. Mafanikio au umaskini kiini chake ni ukoo. Bwana Yesu apewe sifa. Inategemeana unatoka kwenye ukoo wa namna gani. Ukoo unaotoka ukiwa na neema ya Mungu, usishangae kuona kuna mchungaji ndani ya huo ukoo. Ukoo unaotoka ukiona kuna majambazi, usishangae kuona kuna vibaka na wavuta bangi kwenye huo ukoo. Kwa nini? Kwa sababu kiwango cha maisha ya mtu kinajengwa na mizizi ambayo ni maagano.
Iandike. Kiwango cha maisha ya mtu kinajengwa na mizizi ambayo ni maagano. Nitazungumzia nguvu ya mizizi. Nguvu ya mizizi inaweza kufanya tutambue kwamba huu ni mparachichi. Na Mungu atusaidie familia zetu jinsi zilivyo, huwa wanatoa majina ya mtu uliyefanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukifanana na shangazi, haujafanana tu sura. Mwambie jirani yako hujafanana sura. Unaweza ukatembea kwenye tabia za shangazi. Kwa nini? Kwa sababu ipo nguvu kwenye mizizi iliyoweza kukufananisha. Bwana Yesu asifiwe. Nitaizungumzia kazi ya Yesu kuja kujitoa. Alitaka kuondoa nini katika maisha yako? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ambayo tunayaishi hivi leo, kuna anga lililotanda kwenye ukoo. Hata ungejitahidi vipi kufanikiwa, hauwezi kufanikiwa. Kwa sababu gani? Mizizi iliyo chini yako haikuruhusu wewe kutoboa kimaisha. Ni rahisi kufungua duka ukafunga, ukasema hapa hapalipi, ukafungua pengine ukafunga. Kwa nini? Kwa sababu mizizi imekutawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe kama ni tawi, hauwezi ukafanya ugomvi na mzizi. Kwa nini? Kwa sababu mzizi umekupeleka juu, wenyewe uko chini. Kwa hiyo ukishuka chini uje kugombana na mzizi, umenyauka, umekufa au unaumwa au ndio hutaeleweka hali yako kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni tawi. Kama wewe ni tawi, hauwezi ukashuka chini kupambana na mzizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu Kristo alikuja. Kwa nini alishuka kuzimu? Akanyang'anya funguo na mamlaka. Kwa nini asiishie tu duniani afu akarudi kwa Mungu Baba? Alitambua upo mzizi ambao unafanya mwanadamu ateseke. Alitambua upo mzizi ambao unafanya mambo ya watu waliowaumba yeye yasiende. Alitambua upo mzizi ambao unafanya huduma na injili ambayo yeye anahitaji haiwezi kwenda. Ndio maana alishuka kuzimu akanyang'anya funguo na mamlaka ili wewe uweze kupona, uwe huru. Na ndio maana leo upo nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini Yesu alishuka kuzimu? Alitambua ndiko iliko mizizi. Alikuwa hawezi kukukomboa wewe kama hajashuka. Alikuwa hawezi kukuacha huru kama hajashuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna geti ambayo linakulinda. Huna funguo za kutoka. Yeye aliponyang'anya funguo, ana uhuru wa kufungua. Anaweza kuja hapa Mbuyuni akafungua watu wakaja wakaokoka. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka na uwezo vipo kwenye mikono yake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana mimi nasema ninampenda sana Yesu. Ninampenda sana Yesu. Ukoo wako hauwezi kukuonea huruma. Na ndio maana kuna wakati unaweza ukaumwa wakasema bora afe, ametutesa. Na ukifa wanasema bora akapumzike, ameteseka sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaumwa wanasema bora afe, anatutesa. Ukifa wanasema bora akapumzike, ameteseka sana. Sasa ni wapi unakwenda kupumzika? Ni mizizi gani ambayo imekutoa? Kama mizizi yako ni ya ukoo, umekufa katika mizizi ya ukoo, hauwezi kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana zamani kulikuwa kuna mambo ambayo yanaendelea. Mtoto akizaliwa na chanjo chale. Mpaka sasa nadhani hayo mambo yapo. Akizaliwa kama analia sana, mpelekeni kwa bibi. Kule anakwenda kunyamaza. Kwa nini? Kwa sababu ipo mizizi ambayo chini inafanya kazi kwenye maisha yako. Wewe unatembea juu ya ardhi, chini yako kuna mizizi ambayo inakumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu alivyoshuka kunyang'anya funguo na mamlaka, ugomvi wa mizizi kwa mizizi, madhara yake yanatokea kwenye matawi. Mizizi inapogombana, madhara yanatokea wapi? Kwenye matawi. Na ndio maana injili ya Mungu ikishuka hapa, wachawi wataandamana. Kwa nini? Kwa sababu mizizi imeathiriwa chini, kwa hiyo wanainuliwa matawi kwamba waangalie ni nani, kwa sababu matawi wako juu. Sasa kwa sababu wewe ni tawi la Mungu, uko juu zaidi ya matawi ya kichawi. Haleluya! Mshangilie Yesu kwa makofi mengi na vigelegele.
Alikuja kutukomboa. Alitambua ipo nguvu ambayo ipo chini yetu, haiwezi kufanya chochote akiwepo yeye. Pasipokuwepo Mungu, yamkini hata hilo gauni na saluni usingeenda. Kwa sababu wewe hata ukipendeza kwa ndugu zako ni kero. Sasa kama Mungu wetu ni nuru, ndio maana ameweka kupendeza kwako, kwa sababu muonekano wa mtumishi unahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako muonekano wa mtumishi unahubiri. Na leo naiona neema ya Mungu, tunakwenda kutoka. Kama kuna watu walisalia kwenye mizizi ya kichawi, mizizi na maagano ya ukoo, tunakwenda kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tunakwenda kutoka. Mimi na watoto wangu ninatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Vita ya madhabahu inagombana na madhabahu. Vita ya madhabahu haiwezi kashinda kama hakuna madhabahu ambayo inapingana naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nilipozungumza ya kwamba ukoo wako uliotokea ni mizizi yako, maagano ni mizizi yako, maisha unayoishi na kiwango unachotaka kuishi, kwa nini haujafika? Kwa sababu anga limekamatwa. Anga limefanyeje? Limekamatwa. Utakuta mnasoma mpaka chuo, unarudi kukata majani ya ng'ombe, kazi hakuna. Baba alijitahidi kulima akafanikiwa, anafilisika nyumbani, kuna njaa. Unasema nikikua nitamsaidia baba au mama, naye vile vile ukikua wewe maisha yanakwenda kuwa kiwango kile kile. Kwa nini? Kwa sababu kuna sehemu inatakiwa watumishi tutoboe. Kuna sehemu watumishi inatakiwa tupate mpenyo, ili Yesu akiangalia anajua kuna mwanangu yuko pale chini, na baraka zikishuka asiwepo anayeweza kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda Mungu. Ninampenda Mungu. Na kama kuna uhuru, uhuru uko kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama sisi tutashindwa kuijua neema ya Mungu, hata watoto wetu tusishangae wakaishi maisha tulioishi. Na ndio maana kuna familia utakuta mama ni kahaba, watoto hata wangesoma vipi wataishia kwenye ukahaba. Kwa nini? Kwa sababu familia imewekewa mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Familia imewekewa mipaka kwamba hapa haiwezi ikapita. Na kupitia hiyo mipaka kuna watu wengi wamepoteza maisha. Kwa nini? Kwa sababu wataishia kwenda kukopa, wataishia kufanya jambo fulani, alafu wanakosa amani, baadaye anaona suluhisho ni kujinyonga. Akijinyonga utakuja kufuatilia, utagundua kwenye ukoo wao kuna mtu ashawahi kujinyonga. Hakuna tabia ambayo inachipuka tu haina mizizi. Iandike. Hakuna tabia ambayo inachipuka tu haina mizizi. Bwana Yesu apewe sifa. Kila unachoona kinachipuka chini kina nini? Kina mizizi. Sasa mizizi ina nguvu ya kustawisha au ya kudhoofisha. Mizizi ina nguvu ya kustawisha au ya kudhoofisha. Na mizizi ina mamlaka. Ndio maana msimu ambao maembe yanatakiwa yawepo ndio msimu ambao yatakuwepo kila wakati. Kama sio msimu wake, hata ungemwagilia maji vipi, muembe hauwezi ukazaa. Kwa nini? Kwa sababu ipo nguvu kwenye mizizi ambayo inasababisha huu muembe uweze kutoa maembe na watu waweze kutumia. Ipo nguvu kwenye mizizi ya mparachichi, ndio maana kuna msimu. Sasa huo msimu nini kinaamua? Mizizi inaamua msimu huo. Na hata msimu ikifika, kuna wakati msimu unafika na muembe hauzai. Kwa nini? Yapo maamuzi na nguvu kwenye mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inawezekana wewe ni mwembe, hata ukifika wakati wa kuzaa hauzai. Kwa nini? Kwa sababu ipo nguvu kwenye mizizi ambayo inakuzuia usipenye. Kwa jina la Yesu Kristo ninasema leo unakwenda kutoka. Tunakwenda kuikata hiyo mizizi kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi na familia zetu lazima tutoke. Ukikaa mwenyewe tafakari maisha yako. Angalia familia yenu, maisha gani ambayo mnaishi. Angalia shangazi, angalia mjomba, angalia baba mdogo, angalia nani. Utagundua kuna kitu ambacho kinaendelea kimewaunganisha, ambacho ukitaka kutoka ni neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Pasipo neema ya Mungu hatuwezi kutoka.
Ndio maana Yohana ilikuwa ni rahisi kuambia waliomfuata kwamba enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaonya kuhusu hasira inayokuja? Kwa hiyo kuna kizazi cha nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sisi ni kizazi cha nani? Tuna heri kwa sababu tumempokea Mungu na Mungu yuko ndani yetu. Kwa hiyo leo tutakwenda kuomba maombi ya ukoo. Tutakwenda kuomba maombi ya kuvunja mizizi. Tutakwenda kuomba maombi ya kufanikiwa. Tutakwenda kuomba maombi ya kupenya, kwa sababu kama Yesu alipenya kwenye kaburi, na sisi kupenya ni haki yetu. Maana anavyoondoka alisema, mkiniamini mimi mtafanya zaidi ya niliyoyafanya. Kwa nini mambo hayaendi? Kwa nini mambo hayaendi? Kwa nini unaishia kuwa na gauni moja? Kwa nini unaishia kuwa na shamba moja? Na Yesu wetu anasema ni double double. Sasa double double kwa nini haipo kwenye maisha yako? Wako watu ambao kwenye ukoo unacheka nao, unakula nao, lakini ndio wabaya, ndio waliokupangia maisha ya kwamba huyu hapa havuki. Na hata ukiwaambia nimenunua kiwanja, yamkini hata wiki ijayo wanakuombea ufe au wanaloga ufe. Lakini cha kufurahisha ni kwamba kama mpango wa Mungu upo, nasema utahudhuria misiba yao. Hiyo mizizi inakwenda kuwadhuru wao. Wewe ni tawi linalozaa. Kwa nini Yesu alisema tawi lisilozaa likatwe, linalozaa lipaliliwe? Tawi ni wewe. Sasa unakuwa tawi ambalo unazaa ukiwa chini ya mizizi ya Mungu Baba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe tawi linalozaa lazima uwe chini ya mizizi ya Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi. Akiwa ni mizizi yako, hakuna jambo litakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu utazaa, utastawi, na hata ukiondoka katika hii dunia utaacha alama. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa nasema siku zote, maamuzi magumu sio kuua, maamuzi magumu sio kutoa mimba, maamuzi magumu sio kufanya ukatili wa namna yoyote au kujitoa mwanga. Maamuzi magumu ni kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo kama unaelewa hili neno ambalo Mungu amelishusha ndani yako. Maamuzi magumu ni kutenda mema. Kwa nini? Kwa sababu mizizi inayokuzunguka haitaki wewe utende mema. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa ukifikiria, kuna familia ambazo kama ni wauza mitumba wote wanauza mitumba. Utajiuliza ya kwamba je, hawa waliandikiwa kuuza mitumba? Kuna familia ambayo kama mama ni muuza nyanya sokoni, wote watauza nyanya. Hata mtoto ambaye atampeleka shuleni mpaka form 4 ataishia kuchukua cheti kitakaa ndani, atakwenda kuuza nyanya. Kwa nini? Kwa sababu mizizi ina nguvu ya maamuzi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mizizi ina nguvu ya maamuzi. Mwambie tena, mizizi ina nguvu ya maamuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha tunayoishi yana viwango. Kama hatutavunja madhabahu za ukoo, lazima tufanane.
Amina.
Lazima tufanyaje? Tufanane. Na ndio maana matawi ya tunda moja yanafanana. Hata likidondoka wakikuuliza utasema hili tawi la tunda fulani. Kwa nini? Kwa sababu kuna kufanana. Sasa kama wewe umempokea Yesu Kristo, nini kinafanyika? Utachukiwa na ukoo mzima. Kama hawamchi Mungu, lazima wakuchukie. Kinachowafanya wakuchukie ni nini? Kwa sababu unatoka katika kufanana nao, unataka ufanane na Yesu Kristo ambaye alikufia msalabani akakukomboa kwa damu yake ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi bibi kukuchukia, ni rahisi familia kukaa vikao, ni rahisi baba hata kukufukuza nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu umeokoka. Naye baba kukufukuza sio kwamba anapenda, ipo nguvu kwenye mizizi kwamba huyu hatufai.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu ameokoka. Mtu aliyeokoka hawezi akafanana na tawi la shetani. Hata angekula mchicha yeye atanenepa. Hata angekula maharage atanenepa. Huyu aliye kwenye tawi la shetani hata angeshindia nyama kunenepa ni kazi. Kwa sababu gani? Hata kiwango chako cha afya shetani amepanga ya kwamba utaishia kilo 50, hauwezi kufika kilo 70. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe.
Sifa. Waswahili wanasema usione kinaelea ujue kimefanyaje? Kimeumbwa. Kumbe hata kinachoelea unachokiona kimeumbwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe unaelea kwenye hii dunia umeumbwa. Aliyekuumba na nguvu ya kufanya utembee.
Amen.
Ungeoneshwa maadui ulio nao kwenye ukoo. Mungu kuna vitu amevificha. Ndio maana mtoto mdogo ni rahisi kuona vitu vingi. Kwa nini? Kwa sababu haongei. Unapofikia umri fulani, Mungu ananyang'anya macho ya kiroho ili upate shida kuyatafuta, na pindi unapoyatafuta Mungu anajua kabisa ya kwamba umetii. Hata akikuonyesha maono hutawaambia maadui, bali utawaombea. Kwa nini wanasema muombee adui yako aishi miaka mingi? Kwa sababu maadui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Kwa hiyo kadri anavyoishi ndivyo atavyoziona baraka za Mungu zikimiminika. Na nikwambie kitu, mtumishi wa Mungu, baraka zako ni mahubiri tosha.
Amina.
Ninajua uliyeingia humu unamtafuta Yesu Kristo, na huyo akiwa ni mzizi wako lazima upenye. Kazi ya mzizi ni kuimarisha. Sasa unaimarishwa katika hatua zipi? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mparachichi unaweza ukapanda hapa ukashangaa mzizi umefika mbali sana chini. Ukija kukata mzizi unakuta umefika mbali. Kwa nini? Unajitahidi kuweka mazingira ambayo huu mti usitikisike. Kwa hiyo kama wewe ni tawi, matawi kuna wakati jua likipiga kwenye mti hayaonekani, yanapotea, yanadondoka wapi? Chini. Kwa hiyo hivyo hivyo watu ambao wana mizizi ya kipepo watakufa wao, lakini mzizi una nguvu ya kuzalisha matawi mengine. Bwana Yesu apewe sifa. Si kuna wakati unapita kwenye mti unakuta hauna tawi hata moja, lakini kuna wakati ukipita unakuta matawi yamechanua ni mengi, si ndio? Kwa hiyo nguvu ya kuchanua au kudhoofisha inatoka kwenye mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimemuuliza Mungu sana usiku wa jana, ninakwenda kufundisha nini? Mimi kusimama hapa ni kwa neema. Hata ninayoyaongea ukinifuata baada ya hapa sielewi nimeongea nini. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ananena ndani ya mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia kafundishe hili somo. Kwa nini? Kwa sababu wapo watu wanategemea bibi. Ukipata shida unamtegemea bibi na anakusaidia. Ukipata shida unamtegemea baba mdogo anakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu ili uendelee kuwa tawi ambalo wakati wa jua linakwenda kufa. Na ndio maana ni rahisi wengine kuwekwa madukani kuwa misukule. Kwa nini? Kwa sababu hao wanaokupalilia leo amekupa mchele, kesho amekupa maharage, amekupa nyama, anajua kuna kazi ambayo utatumika. Na hata usipotumika kwake, kwa shetani anakufikisha. Kuna wakati waliniambia kuna ujenzi wa nyumba ya kufikia, nikamwambia ni bora hiyo hela nikatoa kanisani ikafanya kazi ya Mungu. Unaweza kushirikishwa pasipo kujijua. Ukijenga ile nyumba ya mapepo ambapo wanafikia, wewe ni agent. Yamkini kuna watu hapa wamechanga michango hiyo pasipo kujua. Unaambiwa tu kijijini tulikotokea hakufai, inatakiwa tuchange hela, watu wanapokwenda kule wafikie pale. Wewe waambie huko wanakofikia mimi hakuninufaishi chochote. Kuna sehemu ambayo wewe inatakiwa ukafike, ambako ni kwa Yesu Kristo aliyekuandalia makao. Makao yako hayako kijijini unakotokea. Kwa hiyo hata hizo habari zinapokufikia za kujenga ulipotokea, waambie kuna sehemu ninaelekea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi ni desturi za ukoo nyingi sana. Nyumbani hakuna kwa kufikia. Watu wanatoka mbali, kwa tuchange tujenge nyumba ya kufikia. Ukinunua bati moja umeyazuia mapepo yasiloane. Mapepo wa Mungu hawezi kukubariki, mapepo yatakuletea laana. Kwa nini? Kwa sababu pepo hawezi kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuna ujenzi wa kanisa, ile fedha ambayo ungetoa kwenye ujenzi wa kwa bibi, ukaingia hapo ukakuta madhabahu mbele kumependeza, hapa kuna mfuko wa simenti ukaishia hapa, watu wakainuka, mimi nitatoa mmoja, mimi nitatoa mmoja, mkiwa watu 10 mmejenga nyumba ya Bwana na Mungu atawakumbuka. Maana hazina yako ipo, ndipo moyo wako utakapokuwepo.
Kwenda mbinguni sahau. Ila kama unaingia nyumbani mwa Bwana, unaangalia pale, unaona mchungaji amepiga hatua mpaka hapa. Tunafanyaje? Mimi nimevuna mfuko mmoja wa simenti, baba huu hapo. Yesu wetu ana vipawa vingi. Kanisani kuna mafundi, utakuta fundi ametokea, Bwana mimi nitashapia. Mwingine anatokea, mimi nitafanya hiki. Hekalu la Bwana ni mahali ambapo pa kudumu. Ukifa wewe, wazazi wako wakiondoka, watoto wako ambao unawazaa, si wanaimba Sunday school hapa, hao ndio watakuja kusimama hapa. Si kwa mchungaji huyo, hapana. Hapa ni kwa watoto wetu. Yeye kazi yake anaifanya, inakwenda inapita, watoto wanaobaki watasimama. Na ndio maana kazi ngumu ya mzazi na mchungaji anayo mchungaji. Wewe unapambana katika mwili, yeye anapambana katika roho. Kwa nini anapambana katika roho? Anajua kuna kiini cha mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mizizi ina nguvu ya maamuzi. Maisha unayoishi, tambua chini kuna mizizi. Jitambue ya kwamba wewe ni tawi. Alafu jua ya kwamba kuna wakati haya majani yanayochanua, mizizi inaweza ikaamua yakanyauka yakadondoka chini na yakasaulika yakapigwa na upepo, lakini mizizi ambayo ni uchawi wa ukoo wenu ule haufi, kwa sababu huo unalisishwa. Usipotaka kulisi, kuna wakati wanasema tutakuua, na ukicheza wanakuua. Kwa nini? Kwa sababu mizizi ina nguvu ya uhai wako kuendelea au kusimama ulipokuwa. Ufe au ukalazwe hospitali, mizizi ina nguvu. Kwa nini Yesu anasema ombeni msije mkaingia majaribuni? Anajua, na mizizi kazi yao kubwa ni usiku. Kipindi ambacho umelala ndio wanapanga matokeo. Tabia unazoziona zinatokea hizi, hata ajali unazoziona sio bahati mbaya wala sio kumlaumu dereva. Hizi usiku zilishapangwa. Kwa hiyo wachawi wakiamka wanaangalia matokeo. Kwa nini? Walipewa mitihani na mizizi. Yule aliyefanya vizuri, ajali imetokea, anapandishwa cheo. Kwa nini? Kwa sababu ni tawi. Mchawi ni tawi. Mizizi inamtumia inavyotaka. Mizizi ya Mungu inaweza ikasafirisha maombi na mtu akaponywa hata awe umbali wa namna gani. Na ndio maana kuna wakati mtu anaumwa, unasema nipigie simu nikuombee, anakuletea shuhuda kwenye simu kwamba nimepona. Kwa nini? Kwa sababu mizizi ilikuwa ina kasi ya kwenda kufanikisha hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Spidi kali au kudhoofika, kuto kuendelea, ipo kwenye mizizi. Mizizi ina nguvu ya maamuzi. Sitakuwa na mambo mengi sana, mwambie jirani yako sio muda tunakwenda kuomba. Nilitaka sana tushughulikie hizi roho. Tushughulikie hizi roho. Ninaomba tufungue Biblia Yohana 3, Yohana Mtakatifu 3:16. Mtumishi aliyepata Yohana Mtakatifu 3:16. Ili kila mtu amwaminie asipotee.
Asipotee bali.
Asante mtumishi. Hapo utaendelea. Kila amwaminie asifanyeje? Asipotee. Kwa hiyo Mungu alijua ya kwamba kuna watu ambao wanaamini sehemu ambayo haistahili kuaminika. Alimtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Naomba uendelee. Lakini ukiona umeokoka, hata kipindi ambacho suruali zinakuwa hazivaliki, umekonda, umeisha, furaha ya mtumishi ni kunenepa katika roho. Unautetea mwili wa nini? Na ikiwa mwili kuna wakati tu ni mavumbi na mavumbini utarudi. Tetea kilicho ndani yako ambayo ni roho, ukonde unenepe. Wewe sema Yesu asante, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Hata familia yako ingekutenga kwa sababu umeokoka, wakikucheka kwa sababu umekonda, hao walionenepa kuna wakati utawakemea, mapepo yatalipuka. Sasa utajiuliza ni nani amenenepa kati ya wewe na wao. Wana vitambi ambavyo wamefuga mapepo na majini, lakini wewe umekonda, umemtunza Yesu Kristo ndani yako. Mimi nasema siku zote watumishi hatujakonda, watumishi tumenenepa, kwa sababu unene wetu uko ndani, sio nje. Bwana Yesu asifiwe. Unene wako uko ndani, sio nje. Huku nje usihangaike nako. Na shetani anatumia sana nje kuangamiza ndani. Andika. Shetani anatumia sana nje kuangamiza wapi? Ndani. Wewe ukitaka kuulizisha mwili, Kupendeza uonekane umependeza na ndani hauna nguvu ya Mungu, ni rahisi shetani kukuletea mtu mwenye ukimwi, ukajikuta umeathirika mawazo, ukajiua, ukanywa dawa na ukafa. Kwa nini? Kwa sababu kupendeza kwa nje ndiko shetani anakotumia kukuangamiza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wanapendeza ndani. Watumishi wa Mungu wananenepa ndani. Mimi kuna wakati nilivyookoka nilikuwa naimba Bongo Flava na nilikuwa ni mwimbaji maarufu sana. Nimekwenda kufanya show mpaka Msumbiji na marehemu Kinyambe, kama mnafahamu, ni mtu ambaye tunatokea karibu sana. Nilivyookoka walisema amechanganyikiwa. Nguo zangu zote za kiuni niligawa. Nikampa chinga zingine akaondoka nazo akaenda kuziuza, nikabaki na suruali moja. Wale watu wakasema amechanganyikiwa, ameona huku kugumu ndio maana ameenda huku. Unajua, njoo nikwambie, kama wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye uko sawa sawa, utumishi wa Mungu hauna vigelegele mwanzoni. Utumishi wa Mungu una vigelegele mwishoni. Ukihitaji vigelegele mwanzoni, hauwezi ukafanya kazi ya Mungu. Hata Yesu mwenyewe heshima yake haikuwepo mwanzoni. Mwanzoni alitemewa mate. Mwanzoni alivishwa taji ya miiba. Mwanzoni vazi lake walichezea kamari. Mwanzoni alipewa dharau ya kila namna. Lakini mwishoni wakasema yes, huyu ndiye. Kwa hiyo ukiokoka, ukitaka vigelegele mwanzoni, pole. Ukitaka ndugu wakusifie ameokoka, pole. Na ukiona wanakusifia hujaokoka. Kama wao hawajaokoka wanakusifia, hujaokoka. Wale inatakiwa wakuchukie, kwa sababu kazi ya mtumishi wa Mungu ni kuharibu kazi za shetani. Lazima wakuchukie. Huwezi ukachekewa na mtu ambaye unamharibia kazi zake na anakuchekea. Hata bosi mwenyewe akitaka kufukuza kazi atakuja kwa kununa, hawezi akakujia kwa kucheka. Kwa hiyo sisi watumishi wa Mungu, hata tabasamu letu liko ndani ya roho, ila kwa wachawi wanajua kitu ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Usihitaji vigelegele mwanzo wa kazi. Kazi ya Mungu haiko hivyo. Kazi ya Mungu ina vigelegele mwishoni. Pale Mungu anaposema karibu mwanangu, umeyashinda ya dunia, anakuvisha taji, anakukumbatia. Pale malaika ndio wanatakiwa wapige vigelegele. Achana na vigelegele vya wanadamu, vingi ni vya kinafiki. Tegemea vigelegele vya malaika walio mbinguni. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vigelegele vina malaika juu ambao wataimba, wataruka kama ndama, watashangilia kwamba mwana wetu ameshinda ya dunia. Mungu anasema umeshinda ya ulimwengu. Usitake vigelegele mwanzoni mwa kazi ya Mungu. Ukitaka vigelegele mwanzoni mwa kazi ya Mungu, kama ni mtumishi wa Mungu utaenda Nigeria utachukua upako. Kwa nini? Kwa sababu unataka kuonekana na mabodyguard wako nyuma. Unataka kuonekana unawatishia watu nabii. Unataka kuonekana mtume unawatishia watu. Nini unataka vigelegele? Utakwenda kuchukua nguvu ambazo sizo. Utawapa watu upako wa kuwadhuru, sio wa kuwafurahisha. Kwa sababu gani unataka vigelegele dunia ikufahamu? Lakini hata kama dunia itakufahamu, kuna wakati itabaki story. Kuna wakati itabaki nini? Story. Mimi nilivyoonana na mtumishi wa Mungu, sikumuona kwa mwili alionao, nilimwangalia ndani. Na hata ninavyokuja huku ni kama nilikuwa nina picha fulani ya utumishi wake. Lakini ukimuona mtaani, kwa nini? Kwa sababu yeye anatafuta kunenepa wapi? Ndani. Na ndio maana watu wa Mungu mifungo ni mingi, maombi ni mingi. Kwa nini? Kwa sababu mwili hauna thamani katika kumtumikia Bwana. Yesu mwenyewe mwili wake ulipigwa misumari, lakini alijua kabisa nguvu yangu ya kutoka katika kaburi iko ndani, sio nje. Na ndio maana aliuacha mwili, wakautesa, wakapiga, wakafanya kila walichotaka, wakamcheka, wakamdhihaki, ila alijua nguvu ya ufufuo, nguvu ya kupenya kwenye kaburi iko ndani, sio nje. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi ya ndani yana nguvu ya kubadilisha maamuzi ya nje, ila maamuzi ya nje hayawezi yakabadilisha maamuzi ya ndani. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, wewe fanya maamuzi ndani yako. Wachawi wakikuona, wao si wana macho ya kipepo, waone nguvu ya Mungu iliyo ndani. Na uzuri wa Yesu wetu anasema yeye ni nuru. Ndio maana mtu mwenye mapepo ukiona mkemea hakuangalii usoni. Mnafikiri ni kwa nini? Ni kama nikikuita wewe niseme kaa kwenye taa hii angalie.
Lazima utafanyaje? Utaumia macho. Ndivyo mapepo wanavyoona mtu mwenye nuru. Kwa sababu Yesu anasema mkae ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kwa hiyo kama yuko ndani yako, kila unapotembea, hata kama ungehisi kitu fulani, unamwambia tu Yesu ndani yako, tenda kazi kwenye mguu hapa. Kuna shida nataka inikute na tumepona. Utamwamini kwa sababu yuko ndani. Mtu aliye ndani hawezi akaacha nje kuharibike. Ila mtu aliye nje anaweza akafanya ndani kuharibike. Shetani yuko nje, Yesu yuko ndani. Na ndio maana Yesu analinda nje wako. Shetani yuko nje anataka kuharibu ndani wako. Thamani ya mtu iko ndani. Thamani ya mtu iko wapi? Ndani. Huu mwili kuna wakati unachagua gauni la kuvaa au suti, lakini kuna wakati utachaguliwa. Zile nzuri watavaa wao, watakuvalisha zingine. Hata kama watakupeleka uchi wa mnyama, utakuwa ujitambui. Kwa usitetee kitu ambacho unajua kina mipaka, ila tetea kitu ambacho unajua kinapenya na kitaishi. Tetea uzima wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ipo nguvu kwenye mizizi. Mizizi ina nguvu ya maamuzi. Inampenda sana Mungu. Amekuwa mzizi kwenye familia yangu. Nilimwambia Mungu, kama mimi ni mwimbaji sitafika sehemu, watoto utakaonipa iwe ni sifa kwako. Na ndio maana mtoto amesimama ameimba. Kwa nini? Kwa sababu nilimwambia Mungu, nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sifa. Sisi tutakuabudu wewe. Wakati wengine wanaweka nyimbo za kina Diamond, sisi tutasema Yesu ni Bwana. Wakati wengine wanaangalia movie, sisi tutasema Yesu ni nani? Ni Bwana. Nyimbo zinahubiri. Kwa tunaweka mizizi ya sifa nyumbani mwetu kwa sababu gani? Upako na nguvu, na Yesu anashuka katikati ya sifa. Kwa hiyo vile kadri unavyosikiliza na watoto wako nyimbo, ndivyo Yesu anavyoshuka. Na kadri anavyoshuka haishii ulipo wewe, anaendelea kushuka. Akishuka anaikuta mizizi, anashughulikia na wewe unabaki salama. Bwana Yesu asifiwe. Waliposema Yesu anashuka, hawakuweka mipaka kwamba kuna mita akifika anasimama. Anaendelea kushuka kuielekea mizizi. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tutoke kwenye mizizi. Lazima tujenge mizizi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hofu ndio inayomuua mtu. Ila ukiamini ya kwamba mimi ni wa Mungu, mimi ninatembea na Mungu, mimi ninaishi na Mungu, hata ungetengwa na ndugu, hata ungetengwa na mme, utajua kuna wakati atarudi. Kuna wakati tu atarudi. Shangilia Yesu anayeandaa vitu vizuri mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Asante, naomba usimame mahali ulipo. DJ utatuwekea nyimbo ya kuabudu. Tutakwenda kuomba maombi ya kutoka. Asante kwa wema wako Yesu.
Baba, kama sio wewe, sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Haleluya.
Baba
Umejawa na rehema. Haleluya.
tele, Baba umejawa rehema.
Umejawa na rehema.
Ale
Mwambie Yesu, kama sio wewe ningekuwa wapi? Yes.
ningekuwa wapi? Baba, kama sio wewe,
Wengine mngekuwa mnakufa. Nashukuriwe Mungu aliyewalinda.
ningekuwa wapi mimi? Baba umejawa
Umejawa na rehema. Yes. Mwambie Mungu kama sio wewe. Yes. Imba kwa kumaanisha sio wewe. Asante Yesu Kristo. Asante kwa wema wako. Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Asante kwa wema wako. Asante kwa wema wako. Asante Yesu Kristo. Kwa kuwa wewe ni mchungaji uliye mwema. Yesu Kristo. Ninaomba unitoe kwenye mizizi ya ukoo, kwenye mizimu ya mababu, ya mababu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna kitu Mungu anasema.
Glory to God.
Utaposogea kwenye hii madhabahu, njoo mbele.
Kuna nguvu inakuachia.
Chukua.
Kuna nguvu inakuachia. Pastor Ezra Seba, ninaomba mpande juu.
Leta.
Wakati mnaguswa na watumishi wa Mungu hao, kuna nguvu inakwenda kuachia. Usione huruma maisha yako. Usimwogope jirani yako. Mateso unayopata ni wewe, sio jirani yako wala ndugu. Ni wewe. Pita mbele, njoo mbele. Njoo mbele wakati mtumishi wa Mungu anakwenda, tunakwenda kuomba. Tunakwenda kuomba. Mchungaji pale, ninakuomba mchungaji. Nakuomba juu. Kuna nguvu inakuachia kwa kutembea, kusogea kwenye madhabahu. Kuna nguvu inakuachia. Usijionee huruma, umeteseka vya kutosha. Umeteseka vya kutosha. Wewe ndio unaijua kuna mambo yamesimama. Wewe ndio unaijua kuna mambo yamesimama. Ninaiona nguvu ya Mungu mahali hapa. Hii madhabahu ina uzima wako. Hii madhabahu ina uzima wako. Usitoke mahali hapa, ipo baraka yako. Usitoke mahali hapa, iko baraka yako. Watumishi, pokea kutoka kwako.
Kupokea kutoka kwako.
Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako.
Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako.
Kama kuna sehemu nimeunganishwa bila kujijua, wewe mwenye macho, wewe unayeona, unitoe Bwana, unitoe Bwana, unitoe Bwana, kwa maana fedha na dhahabu ni mali yako.
Kama kuna sehemu nimeunganishwa bila kujijua, wewe mwenye macho, wewe unayeona, unitoe Bwana, unitoe Bwana, unitoe Bwana, kwa maana fedha na dhahabu ni mali yako.
Kwa nini mimi niteseke?
Kwa nini mimi niteseke?
Na ikiwa umesema urithi ni sehemu ya mtoto, ni sehemu ya mtoto.
Na ikiwa umesema urithi sehemu ya mtoto, sehemu ya mtoto.
Bwana Yesu, nisaidie, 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 Tengeneza imani yako, tengeneza imani yako.
Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Kaa sawa. Pastor Ezra, tutawaombea. Waweke mikono huko
Baba Mtakatifu, Mfalme Yesu.
Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Jina Yesu. Rabo shika.
Kama ulivyoachia mamlaka, kama ulivyoachia mamlaka, kama ulivyotutuma, toka pepo mbaya, toka kwa jina la Yesu.
Jesus name. Robo shika kata kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Rabo shika kata katika jina la Yesu.
Maisha ya huyu mtoto, maisha ya huyu kwa jina la Yesu. Tunaweka moto Roho Mtakatifu, ninaachia moto kila mapepo yanayoshikilia, kila mapepo yanayoshikilia, fire kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu.
Tunapiga kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wake kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunakwenda kinyume na kila nguvu za giza, na kila nguvu za giza, kila pepo anashikilia uzao wako, toka nje kwa jina la Yesu. Waliokaa kwenye kizazi, toka nje kwa jina la Yesu. Ninabariki tumbo, ninabariki maisha kwa mamlaka na damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu yako idhihirike, nguvu yako idhihirike, nguvu yako idhihirike, nguvu yako idhihirike. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza iliyoshikilia uchumi, iliyoshikilia uchumi, pigwa kwa jina la Yesu Kristo, pigwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, nguvu yako kuanzia sasa. Asante kwa malaika unaopata, asante malaika mtakatifu, piga shetani kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunakwenda kinyume na kila nguvu za kipepo zilizoshikilia maisha. Baba Mungu, ninasema asante kwa neema yako. Nenda Mungu, bariki maisha, bariki maisha, bariki maisha, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maisha huru Baba, toka kwa jina la Yesu. Maisha huru kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Pokea mtoto, pokea mtoto. Bwana Yesu, kila teso la mapando ama adui malaika wa kazi, malaika wa kazi, ninawaita toka, toka kwa jina la Yesu.
Nasema tembeni kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maisha huru, maisha huru, maisha huru.
Kala masaka, ripo shika, rana masaka,
Jina Yesu, jina Yesu, jina Yesu. Maisha huru.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, weza na nguvu, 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 kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Inazingira maisha yako. Moto Baba, moto, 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 moto. Kwenye tumbo moto, kwenye tumbo moto, kwenye tumbo moto, kwenye tumbo moto, kwenye tumbo moto. Maisha huru, maisha huru. Kila mizimu ya ukoo iliyomshikilia, roho za mauti, maisha huru, maisha huru.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Tapika ulivyoamrishwa, tapika ulivyoamrishwa, tapika ulivyoamrishwa kwa damu ya Yesu, tapika ulivyoamrishwa kwa damu ya Yesu. Moto pumzi yake, moto pumzi yake, moto, moto, kila mapando, kila mapando, maisha huru. Toka nje kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninagusa tumbo kwa imani, ninagusa tumbo kwa imani, ninagusa tumbo kwa imani, ninagusa tumbo kwa imani, ninagusa tumbo kwa imani.
Rabo shika, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Toka nje. Kila ulichoamrishwa, kila ulichoamrishwa, achia, achia, toka, tapika kwa jina la Yesu.
Endelea kunyanyua moyo wako, inua mikono mwambie Yesu nimekuja kwako kwa unyenyekevu mkuu. Endelea kuomba toba kwa ajili yako mwenyewe.
Maisha huru, maisha huru, kwa jina la Yesu, maisha huru kwa jina la Yesu.
Mwambie Yesu nimesikubali. Kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu yatamie hema lako, damu ya Yesu yatamie hema lako.
Machozi yako Asante Yesu Kristo. Bwana Yesu kwa ajili yake ikashike moto, ikawe ni miguu ya baraka, miguu ya kueneza Injili, ikawe ni miguu ya baraka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Toka kwa
Toka, achia.
Asante Bwana Yesu kwa binti.
Mwachie mama. Kwa jina la Yesu.
Asante kwa binti huyu.
Kila kifungo kilichofungwa kwa jina la Yesu kikuachie kwa jina la Yesu.
Pepo ulikaa ndani yake.
Rabo shikata. Randa la masaka. Ripele meseke.
Kwa jina la Yesu.
Ipo nguvu inaendelea kumimina moyo wako mbele za Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Ipo nguvu inayotenda kazi.
Kwa damu ya Yesu.
Ipo nguvu inayomimina.
Kwa damu ya Yesu.
Mwambie Yesu, niko mbele zako.
Maisha yake.
Nahitaji uponye.
Kila madhabahu ya kwa jina la Yesu Kristo Naachilia moto wa Roho Funguliwe kwa damu ya Yesu.
Nifungulie, kusimamia mwenyewe. Mwambie nifungue kwenye Nifungue Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kemea kwa toa.
Asante Bwana Yesu.
Kemea, kemea kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Shikata
Achia uzima wako kwa mama huyu.
kwa damu ya Yesu.
Watoto wake wakalete makaburi.
Kwa damu ya Yesu.
Kila kilichozuiwa kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu.
Kila nguvu ya kipepo toka nje kwa jina la Yesu.
Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu.
Acha Acha kabisa uzee wake sasa.
Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu.
Kila mizimu ya kipepo, maagano ya ukoo, toka nje kwa jina la Yesu.
Itavunja kila nira. Itavunja hizo toka, yeyuka.
Toka nje kwa jina la Yesu. Achia moto kwenye familia yake.
Waamuzi 25.
Moto, moto, moto kwa jina la Yesu.
Yeyuka kwa damu ya Yesu.
Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu.
Rabo shika. Rendele maseke.
Moto, moto, moto kwenye miguu yake.
Karana na masaka.
Moto kwenye miguu. Moto kwenye miguu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Pepo la miguu toka nje kwa jina la Yesu.
Mimina moyo wako mama.
Basi
Mwambie Yesu, nimeelekeza moyo wangu mbele zako.
haleluya.
Nimeelekeza masikio yangu kwako.
Yesu.
Nimeelekeza macho yangu kwako. Nimeelekeza hatua zangu kwako. Ninaomba uniponye. Ninaomba unirehemu. Ninaomba unirehemu.
Nguvu za kipepo zinazoshikilia maisha ya kijana huyu, kipawa ulichoweka ndani yake kikaachiwe sasa.
Rana na masaka. Kemea, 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 kemea. Kemea kwa jina la Yesu.
Kila miguu yake ilipofungwa, ninaachilia nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu.
Toka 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 ipo kwa jina la Yesu.
Mapepo ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, kila akili yake ilipo ninaita kwa jina la Yesu, ninaita kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila toka yeyuka kwa jina la Yesu.
Pumzi yake ishike, ninamwita kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka yeyuka. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke.
Bwana Yesu ajiweni mbele. Kama kuna mtoto wako unaye umekuja naye mshike. Kama umekuja, kama hujaja naye utamuombea kwa imani. Utamuombea kwa imani. Mtenganishe na roho za ukoo. Mtenganishe na kila nguvu za madhabahu za kipepo. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Asante kwa neema yako.
Asante kwa neema.
Asante kwa neema yako.
Asante kwa neema yako.
Sema kila nguvu inayozuia vipawa vya watoto wangu, iwe shuleni, iwe shuleni, ninawafungua, ninawafungua kwa jina la Yesu.
Kila nguvu iliyozuia vipawa vya watoto wangu, iwe shuleni, iwe shuleni, ninawafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba wakati kwa jina kama hilo.
Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila nguvu kwa jina la Yesu ya vizuizi sahihi kwa moto wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunafungua kila kazi ambayo kila vipawa tunavunja kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Mungu akuponye kwa damu ya Yesu Kristo. Koshika ringe meseke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka toka mamlaka ya giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Mungu wa mbingu na nchi.
Turudi kwenye viti sasa.
Acha wasimame hapa. Acha. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu. Tunasarenda mbele za Bwana. Basi niombe. Bariki. Nenda na wageni ofisini wakati tunaendelea. Ninaomba Shemasi, chukua viti kadhaa, watu wameshaenda hapa ofisini. Inua mikono yako. Maamuzi kwenye maisha yangu. Nisikie kinywa kile kile alichoumba Mungu dunia kutoa maamuzi juu ya huduma yangu kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba toba na rehema, unisamehe kwa damu yako. Damu yako itakase kuanzia leo. Mimi sio yule wa jana, kwa jina la Yesu. Ninakushukuru kwa kunijia na kunyausha mizizi yangu. Kuanzia leo, kuanzia leo, mimi sio yule wa jana, kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana wewe wajua kulala kwangu, tena wewe wajua kuamka kwangu, bado mimi nakungoja